Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Septemba, leo ni Septemba 21 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Gomes Simba bora inakuja ya beba fundi mwingine South Africa. Huyo ni Gomes, kocha wa Simba Sports Club, asema Simba bora inakuja pia ya beba fundi mwingine huko South Africa. Kombe la La Ligi leo Jumanne ni Norwich vs Liverpool, ambayo game itapigwa saa 3 dakika 41. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga Africa wanasemaje? Ni kaze za Hel naye ndani kuiwahi Simba Jumamosi, mziki wote sasa ruksa Yanga nabi hii tutawaonyesha. Hiyo ni Yanga vs Simba ambayo game itapigwa siku ya Jumamosi Septemba tarehe 25. Okay, hapa sema Kibu Dennis atamba Simba ni rekodi tu. Okay, hiyo ni Kibu naye atamba Simba ni rekodi tu. Hapa nasema hiki ndicho kilichoiua Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kipi? Utapata hiyo taarifa katika kurasa wa 13. Shahidi nilishtuka kusikia kina Mbowe wanatuhumiwa ugaidi. Huyo ni shahidi ashtuka kisa aliposikia akina Mbowe wanatuhumiwa ushahidi. Basi twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba aliyepigwa risasi 5 za Hamza afunguka. Huyo ni askari huyo. Alisema kwamba mimi nimeapa kuitetea nchi yangu kwa kadri ya uwezo wangu. Ujasiri ulinijia nikasema kama wale wamekufa kwa ajili ya watu kama mimi, ngoja nijitoe kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine. Huyo aliyepigwa risasi 5 na Hamza afunguka. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa nasema UNGA kuiongezea nchi nguvu kulinda mazingira. Okay, ni Septemba 23. Okay, hapa nasema kwamba pombe kali tishio jipya kwa vijana. Hiyo ni pombe kali tishio jipya kwa vijana. Okay, tuachane na gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku. Hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba IGP Sirro awazawadia waliomdhibiti Hamza. Tukiona katika habari picha hapa, ni IGP Sirro awazawadia waliomdhibiti Hamza. Huyu ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akiwa tayari kumkabidhi Sajini Mashaka mwenye mkono uliowekwa nyuma zawadi ya shilingi 500,000 na cheti cha ujasiri baada ya kushiriki kumdhibiti mhalifu anayedaiwa kuwa na viashiria vyote vya kigaidi Hamza Mohamed iliyotokea Agosti 25 mwaka huu. Katika hafla hiyo askari 11 walipata zawadi hizo siku hiyo ya jana. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mradi wa umeme Rusumo kuunganisha mikoa minne. Huo ni mradi wa umeme Rusumo kuunganisha mikoa minne. RC Makala apiga marufuku hospitali kuzuia maiti. Msajili wa vyama kuanza mikutano yake na polisi.
Okay, hiyo ni gazeti la Majira. Majira tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Nabi ataja kilichowaponza Nigeria. Huyo ni kocha wa Dar es Salaam Young Africa, anasema ataja kilichowaponza Nigeria, safu ya ushambuliaji nao yapasua kichwa, wajiandaa na ngao ya jamii. Okay, na Gomez naye ajitabiria makubwa ligi mabingwa Afrika. Okay, hiyo ni Gomez ajitabiria makubwa ligi ya mabingwa Afrika. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo mezani hapa, kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Watanzania 30 kufanyiwa utafiti VVU. Na Watanzania 30 kufanyiwa utafiti VVU. Tanzania kutangaza fursa Marekani. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Askari polisi waliomdhibiti Hamza watuzwa. Hao ni askari polisi waliomdhibiti Hamza watuzwa. Okay. Majaliwa naye awashukia ufisadi ofisi ya TANESCO. Huyo ni Kassim Majaliwa ashtukia ufisadi ofisi ya TANESCO. Uko nako Dr. Mwinyi ataka diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa tatu. Twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Lwandamina atamba kuiondoa Pyramids. So ni Lwandamina atamba kuiondoa Pyramids. Takwimu za ibeba Simba Sports Club ni zipi? Kizama ndani katika Habari Leo upande wa michezo na burudani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Yanga nayo akili yote ngao ya jamii. Yanga akili yote ngao ya jamii ni baada ya kuweza kutolewa katika hilo shirikisho. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha hivi: shahidi kesi ya Mbowe afunguka. Hiyo ni shahidi kesi ya Mbowe afunguka. Afunguka nini? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Hapa nasema haipo rushwa upandishaji madaraja kwa walimu. Haipo rushwa upandishaji madaraka kwa walimu. Ni baada ya wale walimu ambao watakuwa vijijini kupewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo nasema haipo rushwa, ipo rushwa upandishaji madaraja kwa walimu. Polisi aliyemuua Hamza apewa tuzo. Twende gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema social hakuna ubora wa Digea. Huyo ni social atumwa hakuna ubora wa Digea. Okay. Hapa katika habari picha tunamwona kiungo wa Simba Lali Bwali akimiliki mpira dhidi ya wachezaji wa TP Mazembe kwenye mechi ya kirafiki Simba Day iliyopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam juzi, na miamba hiyo ya DRC kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Okay, Nabi naye amtaja Mayele Di Juma Simba Yanga, asema maingizo mapya muhimu Jumamosi, atoa pia sababu tatu kipigo cha Nigeria. Okay, naam. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Dr. Mwinyi awapa maagizo mabalozi wapya. Washtakiwa kesi ya Mbowe walikuwa na afya njema. Huyo ni shahidi amesema washtakiwa kesi ya Mbowe walikuwa na afya njema. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3 kiundani zaidi. Shilingi milioni 253.8 fedha zilizotumika kwa ujenzi wa jengo la ofisi. Okay, Majaliwa anusa upigaji mamilioni. Ni katika ujenzi wa ofisi ya TANESCO ya wilaya, akataa kuifungua. Haoji mamilioni kutumika kujenga kibanda cha ulinzi ofisi hapo, asema serikali ipo makini kusimamia miradi yake ya maendeleo.
Kwa Majaliwa anusa upigaji mamilioni. Hizo ni baada ya shilingi milioni 253.8 fedha zilizotumika kwa ujenzi wa jengo la ofisi. Okay, naam. Hapa nasema binti wa kazi mbaroni tuhuma za kumuua mtoto. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Kunasema CCM yatoa saa 24 ununuzi wa mahindi ya wakulima. Hiyo ni CCM yatoa saa 24 ununuzi wa mahindi ya wakulima. Okay, gazeti la Uhuru tukuligeuza nyuma hapa inatujuza kwamba upande wa michezo na burudani 2-0 matokeo iliyopata Rivers United katika mechi mbili dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa ishu ya kazi Yanga iko hivi, iko vipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Ambapo mara Kanut hawaibua mayai na zamayoni. Ni Kanut huyo hawaibua mayai na zamanoni. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari linatujuza kwamba Majaliwa ashukia ubadhirifu TANESCO Kyerwa. Agoma kuweka jiwe la msingi la ofisi ya wilaya ni baada ya kutajiwa gharama kubwa za ujenzi zilizoendana na uhalisia wa majengo. Kibanda cha mlinzi chajengwa kwa milioni 7 huku ofisi ikijengwa kwa milioni 253. Ukuta wa fensi umejengwa kwa milioni 94 na store kwa milioni 51. Kwa kiundani zaidi utapata taarifa katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari. Chongolo naye aionya NFRA kukumbatia fedha za mahindi. Hukunako wadau wa siasa, jeshi la polisi hukutana Septemba 23. Askari waliopambana na gaidi watunukiwa hati ya ujasiri. Jamvi la Habari hapa katika upande wa michezo na burudani tunaona kikosi Simba hapa, Simba wanyakua mchua misuli wa Yanga. Simba wamnyakua mchua misuli wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tukiona kikosi Simba hapa kikiwa katika mazoezi ya kuweza kujinyosha nyosha misuli. Huko nako Cedric Kaze kurudi Yanga African. Cedric na Kaze kurudi Dar es Salaam Yanga African. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyopata siku hii ya leo, na siku tulivu kabisa, ikiwa ni Agasti tarehe 21 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa asubuhi na mapema mubashara. Unapata hivi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa zake za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi natakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.